A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa safiyuhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. يقول الله سبحانه وتعالى: نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, kwanza hapana budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetupa afya, aliyetuwezesha kuwa na neema ya uzima, aliyetuwezesha kuwa ni wenye kutamka. Hii yote ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wapendwa, katika mawiki kadhaa ambayo tunayaona, kuna habari ambayo imeenea mtandaoni, habari ambayo inazungumzwa ni ya kuhusiana na as-samahat au samahat Sheikh Jalal Hemedi, yani Hemedi Jalal, ambaye alitoa darsa kama mwalimu, ana kawaida kukaa darasani na kusomesha. Sasa katika wanafunzi lazima mtu atauliza swali, au katika muumini yoyote atauliza swali katika masala kama hayo. Sasa katika kujibu lile jawabu ambalo lilikuwa hakilijibu kama tafsiri, watu waliweza kulichukulia vibaya na kuweza kuiona kwamba ni habari kubwa, na watu wakatoana kwenye Uislamu na watu wakatuhumiana vibaya kwa sababu ya jambo lile. Sasa kabla ya kulielezea jambo lenyewe, kabla ya kulitambua jambo lenyewe, ni wajibu kwa wale wanaofuatilia masala haya, hususa wale ambao hawana elimu, wawe makini katika kusikiliza. Mara nyingi sisi tunaofuatilia haya masala tunafuatilia masala kiupinzani, twafuatilia masala kiushabiki, kwamba mimi shekhe wangu ni fulani au madhhabu yangu ni fulani. Kwa hivyo wewe hutomwangalia madhhabu mwingine yoyote, hutomsikiliza madhhabu nyingine yoyote. Na siku ukija ukiambiwa mtu fulani amekosea, hutoweza kufuatilia lile kosa lake. Utachokifuatilia wewe ni yule mzungumzaji wako unayemwamini, kwa kuwa amemzungumza mtu fulani na ukaamini lile alilozungumza ni sahihi, kabla ya kufuatilia kile ambacho kwamba kimetuhumiwa. Sasa ndugu zangu, kwanza watu wamfahamu Sheikh Jalala ni nani. Kwanza ni alim katika ulama wa Kishia hapa Tanzania. Ni mtu ambaye yuko makini katika uzungumzaji wake. Ni mtu ambaye akizungumza kitu kwanza ana ufasaha mzuri wa kuzungumza. Kwa yule ambaye anamtazama na anamfuatilia Sheikh Hemedi Jalala, kamwe asingeweza mtu kurubunika na yale ambayo inaendelea mtandaoni sasa hivi. Lakini watu mara nyingi huwa hukuza mambo. Sasa ile klipu ambayo imeenea, klipu ambayo inazungumzwa kwamba habari iliyopo ni kuonesha kwamba Sheikh Jalala amejuzisha na ameruhusu kuwaingilia wanawake katika tupu zao za nyuma.
Na likaekwa hali masala ya ushia kwamba mashia ndiyo itikadi yao, ndiyo mafunzo yao. Na maal asaf ni kwamba yule aliyechukua ile habari akaizungumza na akachukua ile klipu akawaonyesha waumini watu waitazame, ameifanyia khiana, kafanya ghushi ndani yake. Manake watu hawakujua kwamba je, yale anayozungumzwa kweli Sheikh kayasema. Ni mtu anachukua kipande hapa kisha anaruka analeta hapa. Ilitakiwa kwamba awaletee watazamaji wote duniani, amwangalie, wamsikilize sehemu aliyozungumza. Je, ni kweli Sheikh Hemedi Jalala ameweza kujuzisha hili jambo? Je, Sheikh Hemedi Jalala ametoa fatwa ya kwamba sisi kama Shia tunaamini na tunajuzisha na tunahalalisha kumwendea mwanamke nyuma? Je, fatwa hiyo kweli ameitoa? Sasa hapa ni vitu muhimu ambavyo tunatakiwa tuwe makini navyo. Na toba ni Sheikh Jalala, yeye ni muqallid, sio mujtahidi, kwamba labda yeye ana fatwa zake. Sheikh Jalala huwa anasoma kitabu cha tafsiri kama hivi na akawaelezea watu, anasoma fatwa za mwanachuoni fulani akawaelezea watu, lakini watu wakachukua hili jambo kwamba ni jambo kubwa na kiwango cha kwamba kumsingizia mtu amefanya hili jambo au ametoa fatwa. Lakini mwajua sababu ni nini? Sasa hivi watu utafuta umaarufu wao, utafuta ripoti zao ziwe nzuri kwa kuwagusa watu ambao wanaheshimiwa, kwa kuwagusa watu ambao wanapendwa, kwa kuwagusa watu ambao ni maarufu. Kama ambavyo tunaambiwa, ukitaka kuwa maarufu basi pingana na mtu maarufu. Yaani, ukitaka kuwa maarufu katika ulimwengu, pingana na mtu maarufu, utakuwa maarufu. Sasa kuna watu wanaona kwamba kupingana na mashia, tukiwazungumza mashia, ripoti zetu zitakuwa nzuri. Na kwa sababu jambo la kusikitisha ni kwamba mashia wamepata kasumba mbaya, kila mtu anawaona mashia ni watu wa ovyo, na kwa sababu sisi ni watu wa hekima, hatuna ile, hatupendi mizozo, ni watu ambao tumesoma akhlaq, tumesoma tabia, kwamba sisi hatuna habari za kudili na mtu. Sisi twasomesha, twasomeshwa. Hawa unawaona wanaingia kwenye ushia hawaingii kwa usulubu huo. Yaani huo usulubu unaotumia kwamba eti wataka watu waache ushia wakufuate wewe, huo sio usulubu. Usulubu unatakiwa onesha wewe yale ya kwako unayoamini, wasomeshe watu yale mazuri yako wakufuate. Huu ndio usulubu unatakiwa kama mwanachuoni, lakini si kufuatilia ya mwenzako kisha ya mwenzako yale ukayafanyia khiana, ukayafanyia ghush. Sasa kuna watu sasa hivi dunia hii elimu zao walizozipata wanazitumia vibaya. Uislamu umetuambia sisi walinganieni watu. Mtume aliambiwa ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, walinganie watu, linganie ewe Muhammad kwenye njia ya Mola wako. Tumia hekima, tumia busara zako, lakini tumia maneno mazuri. Kwa hiyo maneno mazuri ndiyo yatakayomvutia mtu, hekima zako ndizo zitakufanya upendwe, lakini si kung'ang'ana, sio kujionyesha wewe unajua haki zaidi, si kujionyesha wewe ndio una ile ghira ya kuipenda dini. La, si hivyo. Sisi kawaida mashia hatuna ile habari za muda wote kujibizana mitandaoni, kumjibu mtu, twasemwa na mengi.
Lakini twaona kwamba haya ni kama vile povu la mkojo tu, linakuja kisha baadaye linasinyaa, linaondoka, tunaendelea na mambo yetu. Linakuja kwa sababu si hili, na hili pia halijaanza leo ndani ya Tanzania hii. Hili mnaloliona leo lasambazwa halijaanza leo, ni kipindi tu kwamba kinakuja. Kuna mashekhe wangapi walitangulia kuyazungumza haya mambo na kusimama mbele za watu, kisha na kutengeneza kamba ya fitna kwamba nyinyi bwana ahlu sunna mnawaruhusu hawa mashia kwenye maulidi zenu, mnawaruhusu mashia kwenye maulidi zenu, mnashirikiana nao, hali ya kuwa hawa wana tabia kadha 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 kadha. Maana yake ni nini? Maana yake ni kuonesha kwamba hawa wanaowazungumza masuni ni kwamba masuni hawajitambui, wao ndio wanawazindua. Manake wanawakosea adabu maulamaa na mashekhe wa kisuni, kuonesha kwamba wao hawajitambui, hawawatambui mashia ni kina nane, mpaka wanawaalika katika shughuli zao. Lakini hao hao ikifika mwezi mwingine ule, wao ndo wanaandaa makala zao na mawaidha yao kuwaponda hao masuni wanaowaambia wasishirikiane mashia. Hao hao utasikia kwamba ni watu wa bid'a, ni watu sasa, kumbe ni watu wa bid'a na mashia nao ni watu wa bid'a, wameungana. Sasa wewe kosa lako ni lipi ambalo unaliona kwamba lile ni bid'a, kisha unamtahadharisha mtu kwa jambo kwamba ambalo waliona ni bid'a, yani jambo waliona ni bid'a, kisha wamtahadharisha mtu ambaye anaungana na yule mwenzake katika bid'a ile. Lakini kwa sababu gani? Ni kwamba yeye anataka ile choko choko tu, kashazoea maisha yake kwamba maisha yake hayaendi yeye mpaka amtafute mtu fulani amtafune. Leo ni Shia, kesho ni Ibadhi, kesho kutwa ni Asufia, kesho kutwa anakuja mwingine, kesho kutwa ni wao kwa wao. Kwa sababu kawaida ukikosa mtu wa kumla, tambua utamla hata mwanao. Kwa hivyo inafikia wao kwa wao, sasa wanaanza kugombana wao kwa wao. Sasa sisi hatupo hivyo. Sisi twasoma akhlaq, twasomeshwa tabia za mtume alikuwa vipi, twasomeshwa tabia za ahlu baiti zilikuwa vipi. Nyinyi zungumzeni mengi, semeni ushia utakavyosema, kwa namna unavyosema ndivyo unavyokwenda juu zaidi. Kwa nini twazungumza hivi? Kwa sababu mtu atakuja ataangalia, mbona haya ambayo twaambiwa sisi kule. Na haya ndio sababu sana unaona ushia unakuwa, kwa sababu sasa hivi watu wanatumia knowledge, wanatumia elimu, wana maarifa. Sasa hivi sio muda wa kumdanganya mtu. Sasa hivi si muda wa kumwambia mtu kaa msikitini unisikilize, nisikilize mimi usimsikilize yule. Sasa hivi mtu anapanuka fikra kwamba mimi naambiwa kule kwamba mashia wapo kadha, lakini mbona nikiwafuatilia vile ninavyoambiwa sivyo? Yalizuka mengi mengi, lakini yote yamekwisha. Ushia bado unaendelea, na kila zama ushia unazidi kukua. Si jambo kwamba labda kulikuwa na kama zile tuma ambazo kwamba zinatolewa kwamba sijui kwa sababu ya pesa ama kwa sababu ya kitu gani. Ni kwa sababu watu wanaona kwamba sisi tutadanganywa, yale yanayozungumzwa kule si kweli. Uislamu huko huku ndiko kulikuwa na Uislamu ambao Uislamu huu ulikuwa tuambiwi. Hizo ndio sababu sasa hivi watu wengi wanaamka. Sasa leo ikadhia, ndugu zangu, tunataka tuimalize mzozo kabisa, mimi na nyinyi ambao mnanifuatilia, tunataka tumalize mzozo. Je, ni kweli Sheikh Hemedi Jalala amejuzisha? Kwa sababu nyinyi ile klipu mlifuatilia ya yule Ibn Bachu yule, mlivyoifuatilia aliikatakata, akaonyesheni ile sehemu anayotaka yeye tu azungumze. Sasa mimi nataka kuwaletea ile klipu nzima muisikilize, mimi na nyinyi. Ondosha ule usalafi wako uweke kando, ondosha ule ushia uweke kando, ondosha utwarika na ahlusuna uweke kando. Tuifuatilie hii klipu kisha tuje tuhukumu ni kweli Sheikh Jalala ametoa fatwa, ni kweli ama ni mtu tu anatafuta umaarufu kupitia mtu fulani. Insha Allahu Taala tusikilize pamoja Hii fatwa ambayo ya Sheikh Hemed Jalala inayozungumzia masala ya kwamba kuna fatwa inazungumzia Sheikh Hemed Jalala ameruhusu hili swala. Sasa ni vizuri zaidi kila mtu akawa makini kusikiliza, kila mtu awe makini kuisikiliza hii klipu kwa umakini zaidi, kisha tutatoa jawabu nyinyi na sisi.
Nisaukum harthun lakum, wake zenu ni makonde yenu, wake zenu ni mashamba yenu. Faatu harthakum, yaendeeni mashamba yenu. Anna shi'tum, neno anna katika lugha ya Kiarabu lina tafsiri tatu. Neno anna linatafsirika kwa maana ya kaifama, ainama, haithuma. Yani hii ni lugha ya Kiarabu, sio masala ya ushia. Yani hapa ni lugha ya Kiarabu na Qur'an. Nisaukum harthun lakum. Sasa tuanze, twende na lugha zote tatu ambazo ni lugha za Kiarabu fasaha. Anna shi'tum, wake zenu ni mashamba yenu, kwa hivyo yaendeeni mashamba yenu. Anna shi'tum, namna mnavyopenda. Hiyo ni kaifama, namna mnavyopenda. Ina maana una uhuru wa kumwingilia mkeo kwa staili yoyote, kaifama shi'tum. Hiyo ni tafsiri ya kwanza, na lugha ya Kiarabu fasaha, sio masala ya ushia. Tafsiri ya pili, ainama. Ainama shi'tum, mahala popote, kama ni nyumbani, kama ni barabarani, kama ni sokoni. Tafsiri ya tatu ni haithuma, sehemu. Nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Faatu harthakum, yaendeeni mashamba yenu. Haithuma shi'tum, sehemu yoyote mpendayo, masikioni, kichwa, ndiyo maana ya haithuma, puani. Kwa sasa anayekuja akawatuhumu mashia aituhumu Qur'an, na ndiyo maana aya huwezi ukaitumia kuharamishia kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Huwezi ukatumia aya hii kwa sababu aya ni mujmal. Sasa inabidi turudi katika riwayat. Riwaya zilizopokelewa zinasemaje? Riwaya tukirudi kwenye vitabu vya kisunna, sitaki kwenda kwenye habari za mashia. Tukirudi kwenye vitabu vya kisunna tunawapata baadhi ya maswahaba waliofanya tendo hilo na wakasema linafaa. Lakini unaporudi kwa maulama wa madhehebu hizi nne, wako waliolijuzisha tendo hilo na wako waliolifanya. Wengine wakaulizwa wakasema, sasa hivi natoka kuoga janaba kwa josho hilo. Mtuhumiwa wa kwanza si Shia katika masala haya. Ukiirushia mawe nyumba ya vioo ya mwenzako na wewe ya kwako ina vioo, Itavunjwa vile vile ya kwako. Kwa hiyo masala haya itiyanu nisaa fi adbarihinna, masala ya kuwaendea wanawake kwa lugha maarufu kinyume na maumbile ni masala mukhtalafun fi, ni masala wanawazuoni wamekhtalifiana. Sababu yake ni nini? Aya ni mujmal, aya haiweki waziwazi, na riwaya nazo vile vile haziweki waziwazi. Nataka nimalizie hapa. Hao mashia wanaotuhumiwa, Al-Imamu Al-Baqir salawatullahi wasalamuhu alayhi alipoulizwa swali kuhusu masala haya, akaulizwa na nyinyi mnafanya? Akasema sisi ni ahlul bait la nafalu dhalika, sisi ni hatufanyi hayo mambo.
Haya, ndugu zangu wapendwa, bila shaka mshaisikiliza klipu yote hapo nimeiweka, ambayo ina dakika 5 na sekundi 25. Mmeisikiliza yote. Sasa hebu tuambieni kama wasikilizaji huru, unaweza launga kuuliza swali, wapi Sheikh Jalala amesema kwamba wanawake inajuzu kwa mujibu wa riwaya za Kishia, inajuzu kumwendea mwanamke nyuma? Wapi amezungumza hilo swala? Kama kweli umefuatilia, ni wapi amezungumzia? Sheikh Hemedi Jalala amekuja kuelezea kitafsiri, amekuja kuelezea kitafsiri, hakuja kuelezea kama mwalimu wa fiqhi. Sasa hili watu wameshindwa kuelewa. Sasa ilitakiwa yule ambaye kwamba anakuja kusema kwamba la bwana amejuzisha, atuonyeshe mahali ambapo shekhe amejuzisha ni wapi. Wapi shekhe amejuzisha? Mwisho kabisa akasoma riwaya ya Al-Imam al-Baqir. Imam Baqir alipoulizwa, na si Imam Baqir tu, Al-Imam Ridha pia aliulizwa, akasema sisi hatufanyi, sisi ni Ahlul Bait, hatufanyi hilo jambo. Sasa kwanza tu Sheikh Jalala amesingiziwa, ametuhumiwa. Sasa hapa tunataka tuende sasa kielimu. Je, ni kweli anna haina maana hizo alizoelezea shekhe? Kwa sababu yule alikuja kuelezea hapa na akaanza kumsema vibaya Sheikh Jalala katika miongoni mwa klipu alizozikata pale, akaleta ile anna haithu mabasi, zile nyingine akaziacha. Yani kafanya uwizi na ujambazi wa wazi, kachukua ile anayotaka yeye tu kuizungumzia, wakati shekhe alikuwa anaelezea namna ya anna. Ndugu zangu, hili ni swala la lugha ya Kiarabu. Hapa nayo tafsiri ya Tafsiru Al-Kashif ya Jawad Mughniya ameelezea hili swala, na ni tafsiri ya Kishia hii, si tafsiri nyingine yoyote, ya Kishia, kwamba anna ina maana hizo na ndio lugha ya Kiarabu, kwamba anasema anna taati bimaana kaifa wa mata wa aina, katika kitabu chake cha Tafsir Al-Kashif ukurasa wa 332. Ukienda hapo utayakuta alivyoelezea kwamba haya masala ni masala ya lugha. Ulama walipokhtalifiana katika hili, ulama wa tafsiri wamekhtalifiana kilugha. Wajua, katika ndani ya Qur'ani kuna baadhi ya aya au ya sentensi ya aya maulama wamekhtalifiana kwa sababu ya ile sentensi tu. Mmoja akasema ni hili, mmoja akasema ni hili. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowazungumzia watu kwamba endapo watakosa maji katika masala ya tayammum, endapo watakosa maji au kumgusa, Qur'ani ilitumia neno au lamastumun nisaa, Au mkawagusa wanawake. Hapa pia pameleta ikhtilafu baina ya ulama wa ahlu sunna, sio wa Shia, wa ahlu sunna. Neno lamasa hii watu wakasema hapa lamasa kugusa, maana yake ni kumgusa kwa ngozi yako. Ukiwa na udhu bwana, kisha ukamgusa mwanamke, udhu wako umetenguka. Yani mwanamke ajnabi, udhu wako umetenguka. Na hawa ni watu wengi sana. Bila shaka hata leo ukitembea pale ukiwa na udhu, mtu anakuambia bwana usinikamate na udhu, kwa sababu ya neno hili au lamastumun nisa. Wengine wakasema la, si hivyo. Hapa lamasa maana yake si kumgusa kwa hivi kwa ngozi. Maana yake hapa ni kumfanyia tendo la jimaa, ni kumwingilia. Kwa hivyo katika miongoni mwa tafsiri zikaleta nini tofauti katika neno hili, na ni lugha ya Kiarabu inatumika, ni lugha ya Kiarabu hii. Sasa ukija katika neno hili anna shi'tum, ikhtilafu imekuja kwa sababu ya hii neno anna. Kuna ambao wamefasiri anna shi'tum, ulamau wa ahlu sunnati wa ulamau wa Shia, wote wamekuja kuelezea haya masala. Kwa mfano ukienda katika tafsiri ya Imamu Suyuti Ad-Durr al-Manthur utakuta ya masala. Tafsiru ya Tabari ya Ibn Jarir at-Tabari ameelezea aqwali zote, amezielezea hizi aqwali. Kwa hivyo hili swala si kwamba eti anaegemezewa mtu, ni ikhtilafu za ulama, na huwezi ukamtuhumu mtu kwenye vitabu vya tafsiri. Sasa ndugu zangu, tumemsikia shekhe hapa kuonyesha kwamba yeye hakujuzisha hili swala kwanza, na mmemsikia hakutoa fatwa yoyote, alikuwa ameelezea masala kilugha. Sasa itakiwa aseme bwana shekhe, hivyo njia ulipitia sio, si sahihi, anna haina maana hiyo, kwa sababu hao waliojuzisha walijuzisha kwa kutumia anna hiyo hiyo, waliokataza ni anna hiyo hiyo. Ndio maana shekhe akasema ni mukhtalafu fihi, kwamba hili jambo linatofautiana, lina tofauti baina ya ulama ya madhhabu zote. Mimi ninazungumzia kitu kimoja ndugu zangu, kwamba hivi vitabu mnavyoviona hivi ni watu wamefanya kuandika na ni watu wamefanya kupokea. Kwa hivyo itategemeana kwamba unapokea kwa nani, na je, unayempokea yeye ni kweli yale aliyasikia ama kuyasikia. Haya ni masala yanahitajia somo jingine, lakini watu wameandika. Suala sasa la kuangalia kwamba je, lina ukweli ama si la ukweli, haya ni masala mengine. Lakini ukitaka kusema kwamba hili mimi naamini hili, hili la mwenzangu siliamini, hapo utakuwa umekosea. Ukitaka kusema wewe unajipa udhuru, basi mpe udhuru mwenzako vile vile, kwa sababu vitabu vyote hivi vimeandikwa na watu na ndani yake kuna mambo chungu zima ambayo hayakubaliki. Kitabu ambacho la raiba fihi ni Qur'ani peke yake, Qur'ani peke yake. Sasa ndani ya Qur'ani kuna hizi aya ambazo zina utata kama hivi. Sasa ukija katika manhaji yetu sisi, manhaji Ahlul Bait, maimamu wetu wamepokelewa katika riwaya zote mbili, zimepokelewa. Kuna ambao waliulizwa wakasema la ba'sa, hakuna tatizo. Yani waliulizwa, je, inafaa kumwendea mwanamke nyuma? Akasema la ba'sa. Lakini kuna walioulizwa wakasema ni haram. Kuna walioulizwa wakasema ni haram. Kwa mfano ukisoma kitabu cha Al-Hurr Al-Amil ambaye kitabu chake maarufu kinachoitwa Wasailu Shia, huyu amenukuu riwaya nyingi kutoka kwa Al-Kafi, kwa Istibsar, kwa Tahdhib, yani zile kutubu arba'a, vile vitabu vinne amechukua riwaya nyingi akaziweka pale. Kwa ukienda katika kitabu kile amekusanya riwaya hizi ambazo nyingine zinaruhusu, nyingine zinakataza. Lakini sasa ukija kwenye utaalamu wa hizi hadithi upande wetu sisi zina illa, zina illa, hazikubaliki. Sasa utapataje wewe nafasi ya kumwambia mwenzako kwamba hili jambo unalifanya? Tena kuna kabisa mtu anakuambia bwana, wewe unalifanya hili jambo, nyinyi mashia mlifanya hili jambo. Shekhe, ujasiri huu unaupata wapi wewe wa kuzungumza hivyo? Hivi kweli jamani, kama kweli tunazungumza hivyo kwamba sisi twayafanya haya mambo, unajua huzuri sisi twaoa kwa masuni, twaoa kwa masuni. Na ndio maana huyu ndugu yetu akasema msiwaozeshe hawa, kwa sababu anajua wazi kwamba sisi twaoa kwa masuni. Sasa ikiwa twaoa kwa masuni, tunashirikiana, msuni anaoa kwetu na sisi tunaoa kwao. Sasa watuambie sisi tunaoa na twazaa, na katika mambo ambayo kwamba tunaambiwa kwamba yanasababisha madhara yake ni kwamba mwanamke akienda kujifungua upata madhara katika kuzaa. Sasa tungepata takwimu ya ndugu yetu, ungetufanyia research na bahthi kubwa, utuelezee bwana, katika hospitali gani kajifungua mwanamke aliolewa na mshia akawa mwanamke yule kapata tatizo hilo, ni nani? Utuletee. Lakini pia utufanyie ni mwanamke gani, utupe research, mwanamke gani ambaye tumemuoa kwa Ahlu Sunna alitoka kwetu akaenda kushtakia hilo swala kwamba bwana baba, nimerudi nyumbani kwa sababu mume wangu anataka jambo hili kwa kinyume. Nani kafanya hivyo? Hizi ndugu zangu ni tuhuma. Haya ni mambo na ubaya zaidi. Sasa ubaya zaidi, haya mambo mfanya nyinyi, tuambie ule ukweli, nyinyi mawahabi, nyinyi ndiyo mwenye mchezo huu. Na ndio maana leo ukienda kwa makadhi, nenda kwa chifu kadhi wote wa Unguja, nenda wa Kenya, akupe jalada la kesi za wanawake waliopeleka haya masala. Mimi binafsi, mimi ni Shia, nishawahi kuulizwa na wanawake wengi wa Kisuni. Mimi ni Shia. Ananiambia, shekhe bwana, mimi na mtihani. Mtihani wa nini? Bwana, mume wangu. Tena nazungumza, mume wangu ni ustadhi, anajua kila kitu. Lakini bwana ananiambia mimi sioni raha mpaka niende huko juu, huko nyuma. Kwa lugha ya leo, mpaka niruke ukuta. Ananiambia mimi, je, shekhe anishauri nini? Mimi nilichomwambia, nikamwambia kuna mahakama ya kadhi. Nenda kwenye mahakama ya kadhi. Huyu mwanamke ni wa Kisuni na mumewe ni Msuni. Anashtakia kwamba mume haoni raha mpaka haende kule. Yaani mfanye nyinyi, mtusingizie sisi. Yaani nyinyi mwajificha kwenye riwaya. Hivi vitabu hivi ambavyo vimeandikwa mwasema ni haramu, mal'un, mal'un, mnatutangazia kuna laana kwenye vitabu vyenu. Lakini kumbe laana mnazo nyinyi wenyewe. Mal'un man ata mra'atahu fi dubur au fi duburiha, kwamba amelaaniwa mwenye kumwendea mkewe katika tupu ya nyuma. Jambo zuri. Lakini mbona walifanya sasa? Sisi ambao mtutuhumu kwa sema twafanya, hatupati takwimu hiyo. Sisi Tanzania na Kenya hakuna kadhi wa Kishia wala hakuna kadhi Kenya kule hakuna kadhi wa Kishia. Kadhi ni mmoja tu. Masala yote yanapelekwa kule. Au mtaka mtuambie hawa wake zetu ambao tutawaoa kwenu wameridhia hili jambo? Mtaka mtuambie hivyo? Na kama wameridhia, maana yake haya mambo washayazoea kutoka kwenu. Kwa hivyo ndugu zangu, tunaomba haya masala usielekeze kwa mtu ukiwa huna ushahidi. Na anapozungumza mtu tumia akili kumfahamu yule mtu, hasa Sheikh alivyozungumza.
Kwa mtu ambaye anatumia insafu hawezi kusema kwamba shekhe ametoa fatwa au shekhe amehalalisha, hawezi kutumia hilo, kwa sababu shekhe amezungumza kitafsiri, ameelezea anna ilivyo, akaelezea ikhtilafu za wanazuoni. Sasa kuja ukipinga ukisema kwamba si kweli kwetu hayapo, ni nyinyi hamuambii wanazuoni wenu au hamuambii waumini wenu, yani nyinyi hamuambii waumini wenu. Kwa hivyo waumini wenu wanakuwa wakiyaona haya mambo yapo kwenye ushia, siku akija kibanwa yeye, bwana haya yapo, anaanza kubabaika. Lakini haya mambo yapo. Tafsiri za Ahlu Sunnati wal Jamaa zimeelezea haya masala. Alielezea Imam Suyuti, Tafsiru Tabari. Ukizisoma hizi amenukuu akwali nyingi sana, amenukuu watu walioharamisha, amenukuu watu waliohalalisha. Mmoja katika watu walionukuliwa na Tabari, hii ni sahihi, hata wenyewe mnasema ni sahihi, ni kwamba hii aya imeshuka kwa ajili ya Umar ibn al-Khattab alipomwendea Mtume akisema kwamba mimi nimeangamia, ya Rasulullah, ahalaktu, nimeangamia. Mtume akamuuliza kilichokuangamiza wewe ni nini? Akasema msafara wangu wa leo, kipando changu cha leo mmekibadilisha. Hehe, mmekibadilisha vipi? Mtume akanyamaza pale, ikashuka nisaukum harthul lakum. Sasa watetezi sasa wa jambo hilo akasema hapa ilikuwa Omari anakwenda kushtakia Mtume kwamba amebadilika, kwamba ameenda kwa nyuma lakini kaingiza kwa mbele. Hai ibara haipo. Tunapozungumzia kitu kilikuwa mbele kisha kukigeuza, manake yeye alikwenda kule kule nyuma. Kama ingelikuwa ni style asingesema nimeangamia, angekwenda kumuuliza ya Rasulullah, nimefanya hili jambo la fahamu halifai. Lakini kusema nimeangamia, yani bora mngetetea mkasema labda alikosea Omar, alikosea hakukusudia. Mtuambie, bora mtuambie hivyo kwamba hakukusudia huyu akakosea akaingiza pale, lakini mkatuambia kwamba la, alikusudia staili kwa nyuma kisha aseme ameangamia, hilo sio, halikubaliki kiakili. Kisha walivyokuwa wajanja hawa, walivyokuwa wajanja, neno hili hili ambavyo wanalifasiri wao kwamba fi adbarihinna maana yake ni kumwendea kwa staili, na akifasiri neno duburu kwa maana ya nyuma tu, hata nyuma mgongo duburu vile vile nyuma, akatoa aya ya Suratu Yusuf. Kwa hivyo akiamini kwa maana kwamba wale walikwenda kwa staili tu, iliyoruhusiwa ni staili, unaweza kwenda kwa staili ya nyuma lakini kwenye kwa mbele. Tabani ulama wetu wameelezea pia haya masala. Ulama wetu katika tafsiri zao At-Tibyan, ukienda Al-Mizan, ukienda Al-Anthal, wameelezea masala haya. Kwa hiyo hizi ni nukuu zimechukuliwa kwamba maana ya anna ina maana ya kaifama, vyovyote vile imechukuliwa. Lakini maajabu ambayo yalivyo kwenu nyinyi sasa, katika fi adbarihinna, katika kwenye kuhalalisha huku mnasema ni staili, lakini kwenye kuharamisha kule imetumika neno hii, sentence hii fi adbarihinna, mnasema ni kuharamisha tupu ya nyuma. Wapi sasa hivi mwatumia, yani mwatumia njia zipi za tafsiri hii? Huku kwenye kuhalalisha mkasema ni staili, lakini huku Mtume aliposema kwamba amelaaniwa mwenye kumwendea mkewe katika dubur, neno dubur, fi dubur, ile ile fi imetumika fi duburiha, mwasema hapa makusudio yake ni duburi yake ya nyuma. Kwa nini msingesema kwamba amelaaniwa mwenye kumwendea mkewe kwa nyuma? Kwa nini msingefasiri hivyo? Lakini ni ujanja mnaotumia. Lakini tuwaambie ukweli, nyinyi ndiyo mwenye mchezo huo, sisi si mashia. Mashia ni riwaya zipo kwenye vitabu, vimebaki kwenye vitabu humu. Si kila riwaya kwenye kitabu inafanywa kazi, na ndio maana maraji wetu pia wamekhtalifiana katika swala hili. Hakuna aliyesema ni halali moja kwa moja mutlaq. Mtu wa chini kabisa amefikia kusema ni makruhun shadid, karaha kubwa, karaha kali. Na nyinyi Ahlus Sunna mustalah huu mnao. Mtu akisema ni karaha shadid, manake inakaribia kwenye hurma.
Huyo ndio mtu wa chini katika maraji wetu. Kisha akasema si karaha tu, pamoja na kuridhia mke mwenyewe ni karaha, pamoja kwamba mke ameridhia ni karaha. Yaani mke mwenyewe kaamua aridhie ni karaha, akikataa manake ni haramu. Yaani mke akisema mimi la sikubali, manake ni haramu. Kwa hiyo huyo ni mtu wa chini. Kwa mfano Asaid Khoi, Asaid Sistani, Asaid Khamenei, wote wamekwenda kwenye karaha shadid. Lakini kuna baadhi ya fatwa nyingine ambazo pia zimesema al-ahwatu wujuban, al-ahwatu tarku, kwamba uache. Kwa hiyo ulama wetu sisi, na sisi bwana mashia ni waumini bwana. Miongoni mwa sifa za muumini hawezi kufanya karaha. Sisi ni waumini, utafanyaje karaha? Kwa hivyo sisi kwa sababu tunafuata ahlu baiti wetu, tuwafuata maimamu wetu, wao hawafanyi, hatuwezi kufanya karaha yoyote sisi. Hii ndio sifa ya muumini. Ama hayo mnatusingizia sisi huku nayo nyinyi. Kwa hivyo msije mkafanya uchafu wenu mkajisingizia kwenye riwaya kwamba riwaya imeharamisha, Mtume kaharamisha, amesema mwenye kufanya kaumu. Zikaletwa riwaya nyingi kwa ajili ya nyinyi kusema kwamba hili jambo limeharamishwa, hali ya kuwa nyinyi ndiyo wafanyaji wa hili jambo. Sisi kwetu ni maandishi yapo, ndio maana tukasema sisi kwetu hatuna jambo lililokuwa tunaliamini kama Qur'an. Na huwezi kusema Qur'an hakuna, kwenye Qur'an hakuna taharimu. Basi tuwaambie kabisa ya jambo hili. Jambo hili liko kwenye riwayati. Kwa sababu kama ni taharimu, maulama wasingekhtalifiana. Kama kuna uharamu, maulama wasingekhtalifiana. Hivyo kuna ulama aliyekhtalifiana katika zina kwamba ni haram. Kuna ulama aliyekhtalifiana katika pombe. Kuna ulama aliyekhtalifiana katika nguruwe. Hakuna. Lakini hili limeleta khilafu kwa sababu ya muundo uliokuja. Kwa hiyo riwaya hii huwezi ukasema kwamba hii riwaya imeharamisha swala lile. Lakini vile vile msije mkasema kwa sababu tutatetea hili, kwa hiyo mashia wanafanya. Hili lipo katika hukumu nyingine ya riwayati. Kwa hivyo ndugu zangu, nimependa kuzungumza na ndugu zangu hawa walioweza kutoa klipu zao, maneno yao kuhusiana na sisi. Sisi bwana sio watu wa hivyo. Sisi ni watu safi. Nahnu ahlu baiti la naf'aluha. Imamu anatuambia sisi ni watu wa nyumba ya Mtume, hatufanyi. Na sisi ni wafuasi wa nyumba ya Mtume, hatufanyi. Tuwaambia mapema, hatufanyi hayo masala. Atakayefanya katika mashia ni yeye mwenyewe na ushia wake ni ardhal, manake ni mtu mwovu yeye mwenyewe. Kwa hivyo hanisibishiani na ushia kwamba ushia umemruhusu hilo. Nyinyi mnaoharamisha ndiyo mnaofanya. Na ndio maana nasema kwamba kama mtu anaamini kwamba si kweli tunazungumza, tuko tayari sisi hata kutoa nauli zetu, kukuchukua ulipo, tukwambia twende kwa madaktari watuambie kwamba katika mwaka huu tu wanawake wangapi walijifungua kwa njia ambayo kwamba si wakapata tabu kwa sababu walikuwa wakiingiliwa na waume zao nyuma. Kisha tuwaulize katika hawa wanawake, je, wapo mashia? Twende kwa makadhi Zanzibar, Kenya, tumuulize kesi za wanawake hawa, kisha tumuulize katika hawa kuna mashia wangapi. Kule Zanzibar kuna mawio kucha kutu, tutasikiliza haya masa, tutasikia haya mambo mwayafanya nyinyi ndugu zangu, watu waingiza sisi. Sisi hatuyafanya masala, twazungumza hatuyafanyi, kwetu hayapo. Sasa wewe Bachu unasema kwamba tusiozeshwe, kwamba mnawaambia masuni msiozeshe hawa, manake ni nini? Unaposema usimwozeshe binti yako kakua na uko naye nyumbani, manake utakuwa mfanyeje? Binti yako kakua atakakuolewa, wasema kwamba nsimuozeshe mshia. Ehe. Manake nini? Utakuwa mfanyeje nyumbani kwako hapo wewe? Sasa haya masala watu ndugu zangu hawaendi hivyo. Dini haipelekwi hivyo. Dini ni hekima. Dini ni busara. Nenda na mwenzako vizuri, mwelewe mwenzako, mheshimu mwenzako, mwelewe mwenzako tuzungumza. Kama wewe unaona hujaelewa, sasa hivi mambo yamekwenda Mpigie simu, bwana shekhe, bwana hebu naomba hapa, hebu usije kufahamu vizuri, hebu niambie unamaanisha kitu gani. Lakini ukaruka moja kwa moja kisha kufanya khiana ya hii klipu, ukaiona kwamba ukaikunja kunja, maana umefanya makusudi. Mimi nimeielekeza yote hapa kwamba msikilizaji akija vile alivyoambiwa kwamba ametoa fatwa Sheikh Jalala, atakuja kuona wapi katoa fatwa Sheikh Jalala kwamba jambo linajuzu. Huu ni urongo wa wazi. Kwa hivyo sisi tukaona tulizungumze katika jamii, watu wafahamu urongo hawa watu, na hawa watu ni wafitinishaji tu. Leo ni kaandamwa mshia, kesho kutwa kwenye maulidi mtawaona hawa. Kwenye maulidi ni mbali, mtawaona kwenye siku zaidi hizi fungo tatu kwenye Arafa, mtawaona hawa hawa. Kwa hivyo hawa wanatafuta kila mtu yule, yani kila wasiokuwa wao hawa hawafai. Hawa ndivyo walivyo. Kila ambao sio wao basi hafai. Leo ni mshia, kesho anakuja msuni, watu wa tarika tena wao wanajiita masuni wao. Wao sasa hivi ile majina yao hayawataki. Wanaiba jina la usuni. Hawa si masuni. Na masuni wenyewe wala hawatambui kama ni masuni hao. Hawa ni watu tu wameundwa undwa kwa ajili ya kuvuruga Waislamu. Si masuni kabisa. Si masuni. Na vipo vitabu vya Ahlus Sunna vilivyoandikwa kuwaradi hawa ndugu zetu mawahabi kwamba hao ni Ahlus Sunna, kwamba hawa si masuni. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi niishie hapa. Nimependa kuzungumza hili kuweza kuyaonyesha haya ambayo yamezungumzwa na As-Samahri Sheikh Jalala kwamba haya masala hakutoa fatwa, alizungumza kama mwalimu na akazungumza kama mwanachuoni wa lugha, kama alivyozungumza kama tafsiri kuwaelekeza watu. Hakutoa fatwa yoyote. Na tungetamani kwamba lau Sheikh angeendelea katika muhadhara wake ili watu waweze kufahamu kwamba alikuwa anakusudia nini, na wenda mbeleni tukakuta kwamba je, yeye kama mshia ana kauli gani katika hili. Lakini usimsemee, usimsingizie, usimtuhumu. Hili ni jambo haramu. Ndugu zangu, niishie hapa. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.